Hii ni Last Card na haya ni matukio 15 yaliyotikisa Last Card sehemu ya 17. Twende pamoja. Ni binti Sheishei akijaribu kutoroka upande wa KP, lakini ghafla
Tangu mwanzo huwezi kukimbia tena.
KP na timu yake Mzee Likoma na Uncle aka Sulaji nao wanajikuta wako mikononi mwa polisi kulingana na GPS aliyokuwa nayo bila kufahamu.
KP yuko wapi? Huyo tumfanyaje huyu?
Tumalize.
Hapana.
Ni Zebu naye anatekwa, kipenzi halali wa KP. Hii ndio Last Card.
Nitakusaidia.
Na vipi Sheishei akiungana na KP kumtafuta adui anayewasumbua sana? Wakati Sheishei alikuwa adui mkubwa sana wa KP, lakini hapa wanaungana. Naam, hii Last Card imefika patamu. Twende. Twende uone uhondo uliopo.
Nataka uanzishe operation ya kumtafuta binti yangu mara moja. Hayo masuala ya KP sitisha kwanza, ila ninachotaka binti yangu awe salama na apatikane. Kisha baada ya hapo naahidi kukupa zawadi yoyote unayoitaka. Kikubwa tu binti yangu awe salama na apatikane.
Sasa msimuue mwanamke, ninakuja sasa hivi nina kazi naye.
Naomba unitizamie namba ya simu iliyoingiza hiyo vocha, kisha itrack ili tujue inapatikana maeneo gani.
Mwanamke, KP uko wapi?
Sijui.
Huyu ndiye Mr. Kisai, adui anayejificha katika mwamvuli wa uaskari. Sasa anakutana na Sheishei, mfanyakazi wake. Patamu hapo. Na huyu ni Sheishei, mfanyakazi wa D-Boys chini ya Mr. Kisai. Leo anakutana naye katika mazingira tatanishi. Atamwelewaje? Patamu. Huu ugomvi wa ndugu siwezi kuingilia. Ni vita kati ya Miss Sheishei na Mr. Kisai, bosi na mfanyakazi katika uhalifu. Ni vyema nikuache na kionjo hiki kipya, kiangalie kwa makini, ujumbe tutakaopata, funzo tutalopata, share nami kwenye comment, nami nitaleta inayofuata. Asanteni sana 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 kwa moyo wote mkunjufu. Tuendelee kuchambua filamu.
Shemeji, hii hapa chaji.
Leo kurudisha, sawa?
Kwani shemeji una haraka gani?
Chukua chaji shemeji, na kazi nyingi za kufanya humo ndani. Shemeji vipi?
Sio na haraka hivyo.
Mbona utani utani mwingi? Mimi nina kazi, nimeacha pasi kwenye shemeji, tabia hii imeanza lini shemeji?
Njoo mwana.
Nenda wapi shemeji? Mbona sikuelewi?
Twende, usio na haraka.
Shemeji, mimi shemeji sijakuzoea hivi. Shemeji.
Usifanye hivyo.
Nisifanye nini shemeji? Shemeji,
Sana, kwani wewe uelewi nini?
unaambia shemeji unataka nini? Umekuna sielewi shemeji, naambia unataka nini huko?
Kwani wewe uelewi nini?
Kuna kitu nini?
Twende hivi nyumbani.
Sasa mimi ushaona nimefika kwako.
Katoka.
Nani? Mimi bado unanichanganya shemeji nini? Mbona sikuelewi? Twende nyumbani katoka.
Sasa shemeji, mbona hauko romantic lakini?
Shemeji hapana. Shemeji, mimi ni romantic, anayetakiwa kuwa romantic kwako ni mume wako. Alafu shemeji, unajua shemeji mimi nakustahi tu.
Hem, tulia shemeji, nikwambie. Unajua shemeji, siku nyingi sana nakuvungia tu, lakini unajua shemeji, yani wewe acha.
Shida nini shemeji?
Yaani siwezi kukuelezea ila twende. Twende bwana.
Lakini Precious. Naenda kuita kwa jina lako Precious. Unachokifanya sio sahihi. Mume wako akitukuta hapa itakuwaje?
Sasa hayupo, nishakwambia asha, yani ametoka amesafiri.
Atabiliki anakuja muda wowote. Hicho unachotaka kukifanya mimi siwezi. Hicho kitu nataka kukifanya mimi siwezi. Mimi namheshimu sana nani?
Twende bwana.
Namheshimu sana shemeji. Namheshimu sana shemeji. Hivyo kweli unataka uvunje heshima yangu mimi na nani?
Heshima gani wewe?
Unataka uvunje? Hapana, hapana. Mimi siwezi kuvunja heshima. Hapana, mimi siwezi. Precious, mimi siwezi.
Twende.
Precious umelewa, Precious. Shemeji, jambo unafanya sio zuri.
Shemeji, relax.
Shemeji, hapana shemeji.
Shemeji bana.
Ujue ninaheshimiana sana na mume wako, naheshimiana naye sana.
Najua shemeji.
Shemeji wewe umekuwaje shemeji?
Shemeji usifanye hivyo.
Shemeji mimi sijakuzoea hivyo lakini hapana, sijakuzoea hivyo shemeji, mbona uko hivyo?
Shemeji twende. Shemeji twende.
Unataka uvunje heshima yangu mimi na mume wako. Mwako
Yaani wewe. Yaani unanivutavuta kwangu kabisa. Una haya shemeji. Una haya kabisa wewe mwanaume wewe. Hebu kwanza sijui nifanyaje. Yaani kwenye nyumba za watu alafu unaanza kuvutavuta wake za watu. Kweli?
Njoo. Hivi unafanya nini pale? Unafanya nini? Unafanya nini na wewe?
Wewe nikuelezee mwenyewe. Yaani ameleta cheche lakini alikuwa ananivutavuta mimi. Sasa mimi ningefanyaje?
Chaja, mbona mlikuwa mke wangu umekosa nini? Chaja, kwa nini mlikuwa kwangu pale?
Yeye ndo alinivuta.
Kwani subiri hapo. Kwa wewe ndio fuata wake za watu, si ndio?
shemeji.
Yaani wewe umeona sasa wake zangu ndio.
Shemeji, naomba nikuelezee shemeji, naomba nikuelezee jinsi ilivyokuwa.
Yaani unanielezea nini tena hapa? Nimekufuma hapa, kuna cha kueleza kingine?
Alikuwa amejaa chaji.
Amefanyaje wewe? Amefanyaje?
Alikuwa amejaa chaji shemeji.
Sikia, chaja wapi? Ina maana wewe mara zako hawatoshi unakuja kwa mke wangu, si ndio?
Shemeji naomba.
Unajua urafiki utaishi hapa. Yaani nitakufanyia kitu kibaya sana ujue.
Shemeji najua mke wako, mke anauma shemeji, naomba nielezee shemeji.
Unaongea na mimi, unaongea na nini hapa? Unaongea nini? Nini unaongea?
Shemeji, naomba shemeji.
Hivi mwanangu, yani aulizikagi, si ndio? Unaelezea nini? Hebu ongea nini cha maana hapo utaongea?
Alikuja kuazima chaja. Sasa hapana, alikuja kuazima chaja ndio akaanza kunivuta yeye mwenyewe analeta huku kwako.
Chaja ndio uje naye ndani.
Shemeji niamini mimi ninachokiongea.
Mume wangu nisikilize mimi. Yaani wewe ni muongo kabisa. Wewe ndio ulikuwa unanivuta
Wewe ndio mwao.
Tulia, tulia, tulia.
kweli.
Sikilizeni, nani aliyemvuta mwenzake? Mbona siwaelewi? Mke wangu mbona unanichanganya wewe?
Ni huyu hapa ndo
Usimwamini huyu. Wanawake wanapenda kujiliza kwa matukio ya serious ili aonekane ni mwema.
basi unamsikiliza huyu au unanisikiliza mimi mkeo?
Leo utanieleza vizuri.
Kuna mwanangu hapa kaweka vocha, rudisheni wanangu. Yaani jue huu mtandao tutauhama. Yaani tutahama sasa hivi, yaani tutahama. Kwa nini anaweka vocha? Ngoja niwachane sasa. Yaani
Taratibu,
hao wamezoea MB unakuta unatumia tu kidogo, umetumia 75. Yaani sisi tunawaambia tu si mtandao tumeuchoka huu. Mwanangu hapa vocha akaweka tena, mnataka kuchukua vocha ya jela, acheni tamaa. Wewe unajua kabisa mimi nakula kwao, sasa itakuwaje? Rudisheni vocha bwana.
Speak English, sir.
Ila
Yaani
Speak English. I don't understand.
Kiingereza kaka.
kwa Kiingereza?
Si umesoma kaka chuo wewe?
Nimesoma. Kwa hiyo umesema shida nini?
Nimeweka vocha lakini chane kaka kwa Kiingereza.
Yaani he put voucher. The voucher is not penetrating in the phone. Penetrating. Yeah, yani yes, sir. Yani the voucher is not penetrating in the phone.
Oh, sir, I don't understand you. That's not English.
Penetrating. You see, the voucher is not penetrating. Si voucher kabisa au imeingia.
Kaka.
Imeingia voucher.
Imeingia wapi kwanza? Ningekuja kukwambia
Sasa si ndo naambia the voucher is not penetrating, perpetuating, the perpetuators is perpetuating.
Sir, I don't understand you.
vocha yangu ishaenda.
Please speak English in order to understand you.
Kiingereza kaka.
Au sikia, tujaribu kuiweka tena vocha.
Eh? Kaka onge leta nikatafute tu mtu mwingine bwana.
Ngoja, acha nao let. Iweke.
Mwanangu wewe umesoma chuo alafu mwanangu yani unakuja mbona kwenye kaka unazingua kaka mwanangu.
Vocha, weka vocha tena, wenda ulikuwa ulikosea kitu hapo.
Yani mimi
Sasa wewe siweke tena vocha mara ya pili.
sio niweke vocha bwana mara ya pili.